Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Yusuf Masauni ametoa wito kwa mamlaka ya bandari, jeshi la polisi, kikosi cha bandari na jeshi la uhamiaji kuhakikisha abiria na mizigo inayopita bandarini inakaguliwa. Naibu Waziri Masauni ametoa wito huo katika ziara ya kukagua namna watalii wanavyopokelewa katika bandari ya Dar es Salaam.
Ya usalama wa watumiaji wa bandari hii, kwa maana ya wageni ambao wanaingia watalii, lakini wafanya biashara ambao wanaleta mizigo yao hapa, lakini hata mizigo hiyo inakuja, mizigo gani? Inaweza kuwa mizigo tu inakuja, mizigo yenyewe ina usalama kwa sio mazingira ya kudhibiti mizigo sio salama, ikoje? Kwa hiyo basi ningechagua pia, ningependekeza tuchague sehemu moja ambayo inahusiana na mambo ya mizigo tukaone. Kwa hiyo na mimi napendekeza pale kwenye majahazi pale.
Huwa tuna vikao vyetu vya pamoja, vikao vya wadau ambao huwa tunakaa saa 6 mchana kila siku za kazi. Tunakaa na wadau wote wa bandari katika kupanga meli, na hiyo ndio sehemu ambayo meli huwa zinatambulishwa au tunafanya marejeo. Kama meli labda imebadilika, imechelewa kidogo, tunakubaliana kuja kwenye kikao hicho. Kwa hiyo pia hiyo meli ya kitalii huwa inatangazwa pale, na ukishafika meli kama imekubalika, imefika, inaingia gatini. Na mara nyingi gati ambazo zimekuwa zikihudumia hizo meli ni gati namba 1 mpaka namba 3.
Je, wangapi wamekuja kupitia bandari zetu? Na wameingilia bandari zipi? Hizi ni muhimu sana tukazipata, sawa, kwa sababu takwimu ndio zinatuwezesha kupata picha ya namna gani tunasonga mbele, na kama inatokea wakati fulani takwimu zinatuonyesha kwamba kuna upungufu, basi takwimu zinatuguide kwamba eneo gani tufanye vizuri zaidi. Ndio maana na thamani ya takwimu.
Kwa upande wake, naibu waziri wa maliasili na utalii Mhandisi Ramo Makani amesema ni muhimu kuweka takwimu sahihi za watalii wanaopita katika bandari zote ili kujua idadi kamili ya watalii wanaokuja kwa kutumia njia ya maji.